Si kila mtu huwa anakaliwa vikao vya siri, na ndio maana usifurahie kuona kwamba hauna mtesi, hauna adui, hakuna hata mtu amenunua vita. Unakutana na mtu akwambia, yani mtumishi, mimi namshukuru Bwana, kazini na kubarika, kwenye familia na kubarika, yani kanisani mimi nakubarika, yani namshukuru Mungu sana. Hakuna yoyote anayenipiga vita, hakuna yeyote anayenichukia. Wakupige vita una nini? Wakuchukie una nini? Kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Na ndio maana Isaya 54:15 anasema, yamkini watakusanyana kwa ajili yangu, lakini si kwa shauri la Bwana. Yeyote atakayekusanyana kwa ajili yangu kinyume na shauri la Bwana ataanguka. Kwa hiyo hata wanaokusanyana kinyume na maisha yako ni kwa ajili ya kusudi la Bwana, shauri la Bwana ulilolibeba. Watakuchukia kwa sababu ya matokeo ulionayo. Watakuchukia kwa sababu maisha yako yana matokeo, biashara yako ina matokeo, kila unachofanya kina matokeo. Na ukiona hakuna yeyote anayekuchukia, anayekusema vibaya, mtumishi wa Bwana, huna matokeo, huna chochote. Wapoteze muda kukujadili wewe una nini, wapoteze muda kuitana kwenye vikao. Yani una kitu gani cha kuwashawishi wakae kwa ajili yako? Na ukiona wamekusanyana kwa ajili yako, ujue wameona shauri la Bwana, wameona matokeo ulionayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.